Jambo mtazamaji na karibu kwenye taarifa ya sasa. Kiongozi wa chama cha Azimio Raila Odinga hatimaye ameweza kuvunja kimya baada ya kushindwa naye Ruto na kuweza kuupakia ujumbe wa majuto kwa Wakenya. Mgombea urais wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya Coalition, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alijitokeza hadharani kwa mara ya kwanza tangu uamuzi wa mahakama ya juu ya Kenya katika hoteli ya Masai Lodge mjini Kajiado, ambapo alikuwa ameambatana na rais anayemaliza muda wake Uhuru Kenyatta katika mkutano wa kikundi cha wabunge wa Azimio. Mheshimiwa Odinga amevunja ukimya wake kwa baadhi ya nukta za hekima, huku akiwaambia Wakenya na viongozi kuwa atakapokuwa ameenda kwa muda mrefu watakumbuka maneno yake jinsi walivyokabidhi demokrasia ya Kenya kwa walezi wabaya. Nikiyarejelea maneno yake kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na tovuti ya kenyans.co.ke, Raila Odinga alisema hivi: "We have come from far and you should not relent when this country is going to the dogs. One day when I'm gone, you will remember these words that I am telling you." Odinga amechukuliwa kuwa mmoja wa viongozi shupavu wa kidemokrasia nchini waliopigania ukombozi wa pili wa Wakenya. Hata hivyo, ameuchoma urais mara tano kuanzia mwaka wa 1997, 2007, 2013, 2017 na hatimaye 2022 ambapo hakufanikiwa kunyakua kiti cha juu cha nchi katika ikulu ya Kenya. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Ningependa sana uweze kushiriki tafakari zako kupitia upande wa comments, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, ungana nami kwenye taarifa ijayo na uzidi kufuatilia channel hii kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.